Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra. Amma ba'du, tukiishi katika nuru za Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufinike sisi na nuru zake, ajalie nuru katika nyoyo zetu, katika damu zetu, katika mishipa yetu, katika mifupa yetu, katika nyama zetu. Atujalie nuru kwa kila pande ambazo tuishi katika maisha ya hapa duniani, ajaze nuru katika makaburi yetu. Tulizungumza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipokei amali ya mtu yote isipokuwa ambaye moyo wake wang'ara, moyo wake una nuru. Na moyo kuwa na nuru na mwangaza na kung'ara, ni sharti moyo kama ule uwe umeepukana, umekuwa mbali na maradhi yale yenye kutukanika, sifa zenye kutukanika za moyo. Tukasema mojawapo ni yale mambo matatu ambayo ni katika asili ya maasi yote. Tukaanza na kibri. Kibri ndio maasi ya kwanza ambayo aliasiwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi samaa, mbinguni. Maasi aliyoyafanya Iblis al-mal'un al-marjum. Iblis alifukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ikiwa twaizungumza ya pili katika maasi hayo ya asili, nayo ni maradhi ya hasad. Maradhi ya hasad, basi tutaripiti hapa. Leo ikiwa twaizungumza ya pili katika maasi hayo ya asili, nayo ni tulul amal, kuwa na tamaa ndefu. Tamaa ndefu ni katika maumbile alionao binadamu katika moyo wake, kuwa na tamaa na tamaa na tamaa, na yahesabika katika ulama wa tasawuf, ulama wa akhlaq, kwa kuwa ni maasi ya pili katika asili ya maasi. Nayo ndio maasi yaliyomfanya baba yetu Adam alayhi salam na ummuna Hawa alayhi salam wawe watawekwa mbali na sikitiko, wawe watatolewa katika pepo. Tulul amal, tamaa ndefu kwa baba yetu Adam alayhi salam na kwa ummuna Hawa alayha salam ilipatikana namna gani? Wakati Iblis alipokwenda kuwashawishi na kuwaambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingeliwakataza nyinyi kuukurubia hunu mti ila mutakuwa ni malaika wawili ama mutakuwa ni katika wenye kuketi milele. Tamaa ikawaingia, wakasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametukataza kuukurubia huno mti.
Wakaenda wakakhalifu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza. Kwa hivyo la tamaa ndefu ni katika sifa ambazo hazitakiwi kwa mwanadamu iwekwo katika moyo wake, katika maisha yake. Vipi mwanadamu ataishi awe hana tamaa? Ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo hata mwanadamu akataka kulikataa katika maisha yake haliwezekani. Sasa niishi vipi na tamaa na hali ya kuwa ni jambo ambalo si zuri, ni katika sifa mbaya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazitaki? Ni kwamba tamaa isije ikakupelekea ukayaacha anayoyataka Mwenyezi Mungu ama ukaingia alipokukataza Mwenyezi Mungu. Lakini kuwa na tamaa mwanadamu hukukatazwa. Nina tamaa kwamba biashara yangu nilionayo itakuwa, marhaba. Kuwa na tamaa kwamba biashara yako ulionayo itakuwa. Nina tamaa nikitoka hapa mpaka nikifika masafa fulani nitapata ile haja yangu ninayoitaka, marhaba. Toka hapo mpaka ufike huko. Ishi kwa tamaa, kwa sababu hakuna mwenye hakika kwamba yatakuwa, hayawi, yatafaulu, yatafeli. Kwa hivyo sisi sote tuishi katika tamaa, lakini tofauti ni sehemu moja peke yake, kwamba tamaa yangu mimi nilionayo ama ya mwingine alionayo mara nyingi hutufanya mpaka ikafika vipindi vya swala vimeingia, sisi ikawa tamaa kama zile zimetupelekea tukasema swala iko muda wake uko, tutaswali baadaye. Ni katika hatari ya tamaa ambayo mwanadamu huishi nayo, kwa sababu huelewi wakati kama ule pengine ndio mwisho wa ajali yako, ndio mwisho wa maisha yako ya hapa duniani, ndio mwisho wewe hutoweza tena kukaa. Baada ya hapo utaondoka, utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tamaa kuwa nayo, lakini isiwe ni pingamizi na kizuizi ya kuyachelewesha anayoyataka Mungu na kuingia katika aliyoyakataza Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Al-Imam Sayyidi Abdullah ibn Alawi ibn Muhammad al-Haddad alayhi rahmatullah atuambia katika shairi zake zilizojaa wasia mkubwa, katika jumla ya maneno aliyozungumza akisema, wattama'u junun law walim wa kaifa qawlu dhil hamaq ya'tarid ala Allah alladhi khalaq la tukathir hammak ma qaddar yakun. Kutia lau, ingelikuwa si hivi, ingelikuwa vile. Lima, kwa nini ikawa hivi? Haya ni katika maneno ya dhil hamaq, mtu ambaye ni pite mjinga. At-tama'u junun, tamaa ni uwendawazimu, yani mtu kuwa na tamaa ndefu mpaka awe atakosa kutekeleza aliyowekewa katika sharia na Mwenyezi Mungu muumba Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, ni matatizo makubwa sana. Ramadhani hii ni ambayo tuishi ndani yake, Mwenyezi Mungu atakabalie katika nuru zake ambazo tuzizungumza, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuzizungumza nuru za Ramadhani, na iwe ndio itakuwa mabadiliko kwetu sisi katika maisha yetu. Yatakiwa Ramadhani tuishi ndani yake, na miongoni mwa anwari zake ambazo twafaa tuziteke ni mtu tamaa yake isimswarifu akakosekana sehemu Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha, wala akapatikana sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza. Mtu uambiwe kwamba ukifanya jambo fulani utapata milioni 1, utapata 100,000. Tamaa ikamwingia yule mtu mpaka akaenda akafika mpaka kwa waganga, akafika kufanya ushirikina, akafika katika hali ya kuua, kwa sababu yeye ana tamaa, kuna kiti fulani akipigania, na lao hataondosha hivi vizuizi vilioko hapa mbele yake, pana fulani na faltani na shetani wampinga, basi akaenda akatumia silaha yake na upanga wake akawaua. Makosa makubwa. Asingelifanya yale yote aliyoyafanya ila ni tamaa. Tamaa yake ni ipi? Ni kile kiti ambacho akipigania. Sasa huyu Katika dawa ambazo zitaweza kumsaidia ni ajitupie suala, mimi nayafanya yote haya kwa ajili ya tarehe fulani, wakati watu wakichagua wanichague mimi, hiyo tarehe ambayo naikimbilia nitafika? Ukishaweka suala hilo, ina maana kwamba huna hakika wakati wote waweza kuondoka. Je, mimi nikiondoka duniani na hali ya kuwa pana faradhi za Mungu nimezichelewesha kwa sababu ya haya, pana watu nimewadhulumu kwa sababu ya haya, pana sehemu ambazo ni za haramu zimekatazwa nimekwenda, nikiondoka katika hali hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniumba yuko radhi na mimi? Zamani atakapojitupia suala hilo mtu kama huyo, basi huwa ni dawa na pingamizi kubwa ambayo ataiweka katika maisha yake, tamaa alionayo isiweze kumswarifu mpaka ikawa ni mwenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kibri kilimfanya Iblis afukuzwe katika rehema za Mwenyezi Mungu, na tamaa ndefu ilimfanya baba yetu Adam na ummuna Hawa watolewe katika pepo, waletwe katika ardhi hii ambayo leo tuteseka katika ardhi kama hii. Kuwa na tamaa, lakini tamaa isikupeleke mpaka ukaacha kusoma Qur'ani, ukaacha kufunga, ukaacha kwenda katika ibada za tarawih, ukaacha qiyamul layl, ukaacha swala za jamaa. Kuswaliwa customer ndio ameingia na wewe ndio waanza sasa kumshughulikia na kumhudumikia, huku Allahu Akbar, takbira ya kwanza imepigwa, wewe umeikosa. Rakaa ya kwanza imepita, umeikosa, mpaka imamu afika katika assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, na wewe ndio waanza wakati hono kufunga funga kwenda kuswali, kwenda kuswali peke yako. Hebu tizama hapa, kwa tamaa ndefu umekosa mangapi? La kwanza ulilolikosa, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipomaliza kuswalisha siku hiyo, akitoka nje awaona jamaa wamemzunguka mtu, sahaba katika masahaba. Kuna nini? Sema Rasulullah, huyu kuna ngamia wake alikuwa amemfunga hapa, amemkosa, hajui yuko wapi. Mtume akamwambia, ewe, nadhani pengine mmezunguka, huyu jamaa apige kelele ya huzunika kwa kuwa amekosa takbira ya ihram, takbira ya kwanza imamu kufunga swala, kumbe ni ngamia ndio amekwenda. Mtume akaenda zake. Mtume aliyafanya yale kwa sababu kuwaonesha uzito ulioko katika takbiratul ihram. Sasa kwa sababu ya tamaa amekosa takbiratul ihram. Kwa sababu ya tamaa amekosa swala ya jamaa ambayo ni bora kuliko swala ya mtu kuswali peke yake kwa daraja 27. Kwa sababu ya tamaa amekosa swala ya jamaa ambayo lao watu wote watakuwa hawakuswali swala kisawa sawa, lakini Mwenyezi Mungu yuko tayari kuwatakabalia kwa sababu ya kule kuswali pamoja. Sasa tamaa imempelekea saumu yake akaiharibu. Tamaa imempelekea mtu swala zake akaziswali kimatata matata. Tamaa imempelekea mtu akakosa kwenda katika tarawih. Tamaa imempelekea mtu akafanya yasofaa kufanywa, kwa sababu pale tunapoasi sisi huwa tamaa zimetupelekea, natamani taishi mimi baada ya hapa. Una hakika gani kwamba utaishi baada ya kufanya? Umevua nguo ya kwanza, ya pili, mpaka umebakia uchi, ukafanya na ya kufanya. Yote ile ni tamaa imekupelekea, kwa kuwa mimi nina umri, nina wakati wa kuishi. Walakin kusema la hakika ni kwamba tamaa haimwepuki mwanadamu. Tamaa isikuswarifu wewe mwanadamu ukakosekana na Mola wako alipoamrisha, ama ukapatikana alipokukataza. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufinike kwa nuru za Ramadhani, atuwezeshe kuweza kuziswarifu tamaa zetu tulizo nazo, asitujalie ni wenye kuswarifiwa na tamaa za kibinadamu mpaka tukaingia katika makosa. Atujalie Mola min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.